Hao mafisadi. Magufuli alianza na sisi. Nasema uongo? Akatushughulikia kweli kweli. Piga mikutano ya hadhara marufuku nchi nzima kwa kauli tu. Waambia mapolisi hawa, atakayejaribu mshughulikieni. Nacheka, tuliumizwa. Sasa Magufuli na mamiradi yake si mnayajua? Mengine yanaota nini? Yanaota nyasi hapa, sio? Magufuli na mamiradi yake yanahitaji hela. Hela zilishaisha. Mkapa alishamaliza hela za dhahabu. Huyu Kikwete kamaliza za nani? Za gesi. Mashirika ya umma yalishachukuliwa zamani. Magufuli na mamiradi yake yatapata wapi hela? Kawakaba wazungu. Toa hela. Toa hela. Toa hela. Usipotoa hela haraka, unakamatwa na watu wake, unafunguliwa makesi ya ajabu ya uongo tu. Utaozea gerezani, utafia gerezani kwa makesi ya Magufuli. Anatafuta hela kwa wafanyabiashara wa humu na kwa wafanyabiashara wa nje, kwa hawa matajiri waliotajirikia madini na gesi. Akalianzisha kweli kweli na wakamshangilia kweli kweli. Wanamuita mtetezi wa nini? Wa wananchi, wa wanyonge, mtetezi wa rasilimali za nchi. Sisi tuliomsema Mkapa na Kikwete, alimwambia Spika Ndugai, haya ni niliyokuja kuyasikia baadaye. Alimwambia Spika Ndugai, sitaki afanyiwe shughuli yoyote ya kuagwa bungeni. Ukifa ukiwa mbunge unaagiwa bungeni. Na akawaambia mapolisi wake, hakikisheni anazikwa ndani ya masaa 3 nyumbani kwao. Nyumbani kwetu Ikungi ni masaa 2.5 kutoka Dodoma. Kwa vyovyote vile asiletwe Dar es Salaam. Dar es Salaam ndiko makazi yangu yaliko. Sasa ndio ilikuwa majibu ya Magufuli kwa mimi kusema, Mheshimiwa Rais, ukienda kichwa kichwa, ukienda kichwa kichwa hivyo, tutaingia kwenye matatizo makubwa. Utatuingiza kwenye matatizo makubwa kuliko tulionayo sasa hivi na mikataba hii. Majibu yake yalikuwa hizo risasi 16. Na akahakikisha kwamba sipati hata senti moja ya matibabu, hata senti moja. Na akahakikisha kwamba hakuna mwana CCM anayekuja kuniona hospitalini. Alikuja Samia, ni kweli, sijawahi kukataa. Alikuja Samia kuniona Nairobi, na Mungu ambariki kwa hilo. Hakuna mwingine aliyekuja. Sikupewa senti moja ya matibabu, pamoja na kwamba sheria ya Tanzania hii inasema mbunge akiumwa anastahili kutibiwa ndani au nje ya nchi kwa gharama ya serikali. Sikupata hata senti moja, sijapata hata senti moja mpaka leo. Mpaka leo. Oi, mkisikia Lissu hana utu, hana utu, anamsema rais, oh, ametendewa wema. Hata senti moja. Sasa tuacha, sikuja kulalamikia hali yangu hapo. Nimekuja kuzungumza ya nchi hii. Baada ya mimi kuondoka sasa, baadaye mnajua nikafukuzwa bungeni na nini.
Wa utoro. Wale wazungu walioanza kuwavuruga Magufuli wakaanza kujibu mapigo. Kati ya 2017 mpaka wiki mbili zilizopita tumefunguliwa kesi 10 na hawa ambao wanamiliki dhahabu ya nchi hii. Na nifahamu? Kesi 10, na katika hizo 10, 4 zimeshaamuliwa na tumeshindwa zote, kwa sababu Magufuli hakuwa anaangalia makaratasi. Yeye anafikiria hii tutawaweza, tuna mapolisi wangu na usalama wa taifa na magereza na majaji hawa walioko mfukoni, hakuna atakaye. Tumeshindwa zote 4, tunadaiwa, na natumaini watazilipa upesi, kwa sababu wasipozilipa upesi zitaongezeka. Shilingi bilioni 847 za kesi 4 hizo tunadaiwa sasa hivi. Tumeshindwa kesi 6 zilizobaki, tunadaiwa shilingi trilioni 2 bilioni 332. Na nachelea kusema, sitaki kuwakatisheni tamaa, sitaki kuwaumizeni msiende kula chakula chenu cha jioni vizuri. Nachelea kusema, na hizo pia tutanyolewa bila maji, kwa sababu kwanza tumevunja mikataba kichwa kichwa tu, mnanifahamu? Na pili, kwa sababu aliyoisema mama majuzi hapa, mama akasema hawa wanasheria wetu hawa wakikutana na wazungu kauli kwisha, kauli inakatika, hawana uwezo wa kujibizana na wazungu na mawakili wa kizungu. Ndio maana tunashindwa kila kesi. Kasema mwenyewe, mnanielewa? Kwa hiyo, kwa sababu ya Magufuli kwenda kichwa kichwa kwenye mikataba, tunaweza tukalipa zaidi ya shilingi trilioni 3 na bilioni 180. Hizo ni za hizi kesi 10. Kuna nyingine zinakuja, kuna nyingine inakuja mwezi wa 11 ya GGM hawa. Hawa ambao wamechota dhahabu Geita tangu mwaka 99, wamefungua kesi inaanza kusikilizwa Novemba hii. Hiyo hatujui ni kiasi gani, tutakijua ni mabilioni mengine. Mnanifahamu? Huyu mtetezi wa wanyonge, huyu mtetezi wa wanyonge, huyu mtoto wenu, huyu baba yenu, huyu mjomba wenu, kaka yenu, ndugu yenu, ametuingiza hasara ambayo ilikuwa inaepukika kabisa. Nikiyasema haya na wasema vibaya? Na wasema vibaya? Lakini yote ni kwa sababu ya mikataba ya hovyo ya Mkapa na Kikwete. Mnanielewa? Sasa tuje kwenye bandari, tuje kwa mama na bandari zetu. Huu mkataba uko hapa, uko hapa, uko hapa. Unasema hivi, unahusu mambo manne. Unahusu ujenzi moja, ujenzi wa bandari. Unahusu uboreshaji wa bandari zilizopo. Unahusu uendeshaji wa bandari hizo. Unahusu usimamizi wa bandari hizo. Mambo hayo manne makuu makuu. Ujenzi wa bandari, maana ni bandari mpya. Uboreshaji wa zilizopo, uendeshaji wake Usimamizi wake. Maana yake ni kwamba mzigo ukiingia au ukitoka, hela anakusanya nani? Ni Waarabu wa Dubai. Sawa sawa. Hayo mambo manne ni muhimu kama mtakavyoona baadaye. Mkataba huu unahusu bandari zipi? Kumekuwa na kamgogoro hapa. Kuna watu wanataka muamini nyie wananchi ambao hamtausoma huu mkataba, wanataka muamini kwamba huu mkataba unahusu bandari ya Dar es Salaam tu. Wanataka muamini hivyo kwa sababu mkataba huu unasema shughuli za awamu ya kwanza, shughuli za awamu ya kwanza zitaihusu bandari ya Dar es Salaam. Kuna awamu ya pili. Kuna awamu ya pili. Awamu ya pili itahusu bandari zingine zote za nchi hii. Mkataba wenyewe unaitwa ubia. Utafikiri ni kweli. Partnership si ubia. Ubia wa kiuchumi na kijamii, lugha ya kuchanganya watu wasio nini? Wasio ubia wa kiuchumi na kijamii kuhusu uendelezaji na uboreshaji wa shughuli za bandari za baharini na za maziwani nchini Tanzania. Kwa hiyo unahusu bandari za baharini na za maziwani. Ungekuwa unahusu bandari ya Dar es Salaam, si ungesema hivyo? Si ungesema hivyo? Mkataba wa uendelezaji na uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, si ingekuwa hivyo? Bandari za baharini na za maziwani nchini Tanzania. Mnanifahamu? Kwenye sheria yetu ya bandari, bandari za baharini zimetajwa kwenye sheria ya bandari ya nchi hii. Imesema hivi: bandari za baharini Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Lindi, Mafia, Mtwara. Mnanifahamu? Hizo ni bandari zetu za baharini. Bandari za maziwani zimetajwa vile vile kwenye hiyo sheria ya bandari. Kwenye hili ziwa Victoria, Mwanza North, Mwanza South, Musoma, Bukoba, Kemondo Bay. Hilo ni kundi la kwanza la bandari za maziwani. Kuna vibandari vingine vidogo vidogo vinakaribia 20. Navyo vimetajwa pale. Nani? Nyamirembe ipo. Unanifahamu? Nyamirembe ipo. Na vingine vingi vingi, Nansio, sijui nini, vyote vipo. Hizi ni za ziwa Victoria. Ukienda ziwa Tanganyika nazo zimetajwa kubwa, Kigoma, Kasanga, sawa sawa, na vile vingine vidogo vidogo. Za ziwa Nyasa zimetajwa vile vile, Kyela, Mbamba Bay na vile vidogo vidogo. Kwa mkataba unaposema unahusu uendelezaji wa bandari za baharini na za maziwani, nyie watu wa Chato mnafikiri ni zipi? Ni Dar es Salaam peke yake? Zote. Sawa sawa. Je, unahusu bandari peke yake? Mkataba huu unahusu bandari peke yake? Sio kweli. Mkataba huu unahusu vile vile bandari kavu. Ukipita Kahama unaelekea Tinde, hufiki Tinde, kuna bandari kavu mnaifahamu, inaitwaje? Isaka, imo. Nyingine imejengwa Kigoma juzi juzi, Ujiji, imo. Holili pale imo, Moshi imo. Horohoro Tanga imo. Kwala imo.
90 imo. Mnanifahamu? Je, ni bandari za majini na baharini na bandari kavu peke yake? Jibu ni hapana. Mkataba huu unahusu kitu kinaitwa maeneo maalum ya kiuchumi. Ukienda Dar es Salaam, Ubungo, ukichukua daladala unaenda Buguruni, pale panaitwa Ubungo External. Kuna kitu kinaitwa Benjamin William Mkapa Special Economic Zone, imo. Nyingine inajengwa Bagamoyo, imo. Mnanifahamu? Mnanisikia? Ni hayo tu? Hapana. Mkataba huu unahusu vitu vinaitwa logistics hubs. Sasa logistics hubs ni neno la Kiingereza gumu kidogo. Maana yake ni nini? Kabla mzigo haujapelekwa bandarini, ukihifadhiwa mahali fulani, hizo ndio hubs, ndio logistics hubs. Mnanifahamu? Yale maeneo ya kuwekea makonteina yakitoka bandarini au kama yanapelekwa bandarini. Zimo. Zimo. Ni hiyo tu? Hapana. Mkataba huu unazungumza vitu vinaitwa transport corridors. Sasa jamani, nyie watu, kuna watu watajua Kiingereza humu. Transport ni usafirishaji, au sio? Corridors ni njia. Kwa hiyo transport corridors wake ni nini? Ni njia za usafirishaji. Wewe unafikiri njia za usafirishaji ni nini? Na nini? Njia za usafirishaji, barabara, reli, hizi zinazokwenda bandarini, zimo. Zimo. Muda umekwenda? Bado, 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 bado. Waambieni Buseresere samahani. Leo Chato. Nimesema nikimaliza nisomee. Simeambiwa hivyo na Wasira. Sasa yote hayo niliyoyasema ndio yamekabidhiwa Dubai Port World kwenye huu mkataba. Mnanielewa? Nyie watu wa Chato mnafahamu, kwa sababu na nimesema hapa, mimi sikuwa napatana na Magufuli hata kidogo, hata kidogo. Ndio maana ya dharuba zote nilizozipata wakati wa utawala wake, hatukupatana hata kidogo kwa sababu ya mambo yake. Lakini ukweli wa Mungu ni huu kuhusiana na msimamo wa Magufuli juu ya bandari. Alikuta Kikwete ameandaa mkataba wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo na Wachina. Kwenye ule mkataba ulikuwa unasema Wachina watajenga bandari kubwa kuliko zote upande wa magharibi wa bahari ya Hindi. Maana yake pwani yote ya Afrika upande wa mashariki ya bahari ya Hindi, bandari kubwa ingejengwa na Wachina Bagamoyo, kwa fedha zao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Sharti lao ilikuwa waruhusiwe kuimiliki hiyo bandari, kuiendesha kwa miaka 99. Kwa miaka Magufuli huyo ambaye mimi sikuwahi kupatana naye kabisa, akasema hivi, na alisema hadharani, akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na mkataba huu. Mpigieni makofi. Angalau kwenye hilo tulikubaliana naye. Ni kichaa peke yake anaweza kukubali kukabidhi bandari ya nchi yake kwa wageni Hata kama ni marafiki, Wachina ni marafiki zetu tangu miaka ya 60. Lakini kukabidhi bandari, ukikabidhi bandari kwa wageni, huna siri tena nyumbani kwako. Ukinunua silaha unazipitishia wapi? Nyie watu wa usalama wa taifa mnaosumbuka na Chadema, fikirieni, mnanunua masilaha mnapitishia wapi mkiwapa hawa Waarabu bandari zote? Magufuli alisema ni kichaa ndio anaweza kukubali maneno haya. Mama kwenye mkataba huu amegawa zote zote zote. Kwa muda gani? Mmesikia kuna ugomvi juu ya muda wa mkataba huu. Hawa wapambe hawa kina Kitila Mkumbo, kina nani waliohongwa wote hawa, ukiwauliza muda wa mkataba wanajiumauma, wanaanza kusema nyie mnamsema mama kwa sababu ni Muislamu. Muda wa mkataba huu ni upi? Mkataba huu unasema utakwisha, utakoma endapo kutatokea mojawapo ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kama mikataba midogo midogo hii ya bandari moja moja, nimewaambieni ziko nyingi, na nyongeza zake, nyongeza za hiyo mikataba huwa wanaongeza. Wale tips, yule Nazir Karamagi alipewa mkataba wa miaka 10, imeishia kuwa 20, wameongeza. Kwa mikataba midogo midogo na nyongeza zake itakapokwisha, ndio mkataba huu unaweza kuisha. Sasa sisi tunajuaje muda wa hiyo mikataba midogo midogo? Mkataba huu unasema hivi, hiyo mikataba midogo midogo ya bandari moja moja itakuwa siri kati ya serikali na Dubai Port World. Kwa hiyo nyie mtajua, nyie Wachato, nyie mtajua mkataba wa Nyamirembe ni wa miaka mingapi? Mkataba unasema ni siri. Hiyo ni sababu ya kwanza ya mkataba huu kuisha. Sababu ya pili, mkataba huu unasema kwamba utafikia ukomo endapo shughuli zilizotajwa zinazotekelezwa chini ya mkataba huu zitakapofikia mwisho. Sasa shughuli ni zipi? Kumbuka ya